Kwa sababu nimeshazungumza naye pia mara tu baada ya hukumu kusomwa, na nikamwambia kwamba ana wajibu ya yeye kuwa balozi wa kulisemea hili swala la madawa ya kulevya, kwa sababu mkuu wa mkoa amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba analizungumzia, na yeye kwa nafasi yake, kwa sababu ni msanii mkubwa, ana ushawishi kwenye jamii, kwa hiyo ana wajibu huo wa kwenda kuhakikisha kwamba analisemea na anasimama kama balozi wa kukemea madawa ya kulevya.
Ukiwa kama wakili kijana, unafikiri tate wapi wanakwama wakili tuseme?
Wengi ni kuiga na kuona kwamba ni aina ya maisha ambayo ukiwa msanii lazima ujiingize katika mambo hayo, jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu kwanza linawarudisha nyuma. Tumeona wasanii wengi sana ambao wameharibu career zao za sanaa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo ni swala la kuiga, na pia vile vile wanajikuta kwamba hawana mambo mengi ya kufanya, wanajiingiza kwenye mambo ya hovyo ya kutumia madawa ya kulevya.
Ugumu wa kesi ya Wema na
Ugumu wa kesi ya Wema ulikuwa ni kwamba wakina TID wenyewe walikuwa wepesi kukubali kwamba wanatumia madawa ya kulevya na kuahidi kwamba bangi kwamba hawatatumia, na wakasign certificate ya kwamba watakuwa na tabia njema, ambapo walipewa mwaka mzima wa kuthibitisha hilo, na wamelithibitisha kwa sababu mpaka sasa hivi hujawasikia mahali popote ambapo wamekamatwa na polisi kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini kwa sababu swala la Wema lilihitaji ushahidi na kuthibitishwa, ndio maana ikachukua muda mrefu mpaka tulipokuja mahakamani na leo limemalizika.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.